Ukurasa mpya wa simulizi.
Leo nitazungumza jambo gumu kidogo. Nitaomba umakini wako ili tuweze kuelewana. Najua umewahi kusikia kuhusu viumbe wa ajabu waitwao aliens, viumbe wa ajabu wanaoishi nje ya dunia yetu. Na pengine kwa watu wengi mambo ya aliens imekuwa ni kama simulizi tu za kusadikika. Jina langu naitwa Abu Twalib Rajab Makame. Unaweza kunipata kupitia mtandao wa Instagram ukiandika Twalib TZ.
The New Chapter.
Tuanze kwa kuziangalia ndege zinazosadikiwa ndizo huwabeba hao aliens. Ndege hizo zinaitwa UFOs. UFOs ni vyombo vyenye ukubwa tofauti na maumbile tofauti, ambapo vingine vinakadiriwa kuwa na ukubwa wa futi mpaka futi 100 ama zaidi. Kuhusu muonekano wake ni wa duara kama sahani kubwa la chuma lenye kung'aa. Wazungu wanasema steel shaped saucer. Lakini pia vinaweza kuwa na umbo lingine tofauti kama vile maumbile ya pembe tatu, ambapo kwa chini zinakuwa na taa zenye kutoa miale mikali ya mwanga yenye rangi ya bluu, nyekundu ama nyeupe. UFOs craft ndizo zinazobeba viumbe wajulikanao kama aliens, na viumbe hawa wana maumbo kama ya binadamu, lakini tofauti yake ipo katika macho na vidole, kwani viumbe hawa wana macho makubwa yenye umbo la ovali, vidole vikubwa vitatu badala ya vitano kama ilivyo katika mkono wa binadamu, na miili yao ni kama yenye hali ya mpira hivi, na wakati mwingine waonekanapo wanakuwa kama waliovalia aina ya nguo zenye kubana mwili mzima zenye rangi ya bluu na mikanda viunoni mwao. Ama kwa hakika viumbe hivi vinatisha kwa muonekano wao. Taarifa zisizo rasmi kutoka kwenye vyombo mbalimbali vya habari na maelezo ya watafiti mbalimbali ulimwenguni zinaeleza kuwa UFO hutumika kama chombo cha anga cha kusafirishia viumbe hao ambao wanasemekana kutoka katika sayari ya mbali na ni viumbe wenye akili kuliko binadamu wa kawaida. Vyombo hivi viko tofauti na vyombo vyetu vya anga kama vile ndege za abiria au roketi ziendazo mwezini, kwani tofauti iliyopo ni kwamba vyombo hivi vibebavyo viumbe hao vinasemekana kuwa na kasi ya ajabu tofauti na kifaa chochote cha hapa duniani kuwa na mwendo kasi kama huo. Lakini pia UFO craft zinaweza kubadili mwelekeo wake katika nukta yoyote ya safari yake wakati wowote na kuweza kutoweka machoni ndani ya sekunde tu. Taarifa zinasema kuwa UFO pindi zifikapo katika uso wa dunia hazitoagi kelele na zina tabia ya kuacha nguvu fulani ya umeme wenye usumaku, electromagnetic radiation, ambazo wakati mwingine inaweza kusababisha hitilafu ya umeme wa kawaida huu ambao tunautumia. Maajabu mengine ni kwamba pindi vikiwa vimetua sehemu fulani, basi mfumo mzima wa mawasiliano kama vile ya simu, rada na wakati mwingine majira ya saa zetu huathiriwa na kwenda kinyume. Yaani saa inabadili mwelekeo tunaojua. Badala ya kuzunguka kama saa inavyozunguka, basi saa itaanza kurudi kinyume nyume. Na endapo umeme utokanao na nguvu ya usumaku ikiwa iko juu, basi moto unaweza kujiwakia tu popote pale, iwe ndani ya nyumba zetu ama nje, lakini hata kwenye maji pia. Tukio kama hili liliwahi kutokea mnamo Januari 2004 nchini Italia, katika kijiji cha Kaneto au Caronia, ambapo nyumba za watu zikiwemo samani zao zikiwaka moto licha ya umeme katika kijiji hicho kuzimwa, bado ulizidi kushika kasi na ulikuwa ukiwaka wenyewe toka kwenye nyumba moja kwenda nyingine. Lakini vifaa vya ndani, runinga, friji, majiko yalikuwa yakiwaka moto bila kuwashwa. Pia mifumo ya simu nayo haikuweza kufanya kazi.
Mifumo ya magari ilikuwa ikijiwasha na kujizima yenyewe bila kuwashwa, pamoja na honi za magari nazo zilikuwa zikijipiga zenyewe. Ama kweli haya yalikuwa ni maajabu katika eneo hilo, ambapo baada ya uchunguzi wa muda mrefu uliogharimu fedha nyingi na wataalamu wengi, ilikuja kubainika kuwa aliens ndiyo chanzo kikubwa cha moto katika kijiji hicho. Katika baadhi ya matukio yanayohusiana na uwepo wa UFOs na aliens, watu ambao wamekuwa wakisafiri na magari yao pindi wakutanapo na vitu hivyo, basi magari yalizimika papo hapo na kushindwa kuwaka, na wakati mwingine katika nyakati za usiku miale ya taa ya magari yao ilipinda ghafla na kuelekea katika eneo ambalo UFO imetua. Lakini hii yote inatokana na nguvu zisizo za kawaida kutoka katika ndege hizo za aliens, UFOs. Swali kubwa ni kwamba bado watu wengi wamekuwa wakijiuliza, je, kuna ukweli wowote juu ya madai ya uwepo wa UFOs na aliens? Ambapo pale Marekani 72% ya wananchi wa Marekani wanaamini juu ya uwepo wa uhai nje ya dunia na kwamba kuna viumbe wengine wanaishi huko. Baadhi yao wanaamini juu ya uwepo wa UFOs.
The new chapter.
Kuna wengine pia wana madai kuwa wao wamewahi kutekwa na viumbe hao, alien abductions, na kuingizwa kwenye UFO na baadaye kurejeshwa walipokuwa. Baadhi ya watu ambao wanatoa madai ya kuwahi kutekwa na aliens, wengi wao wanasimulia kuwa mara walipokutana na UFOs njiani walijikuta ghafla wakiota ndoto na mara wakajikuta wako katika eneo wasilolijua na kulazwa katika vitu kama vitanda na kuchunguzwa na viumbe hao. Lakini wengine wamekuwa wakiugua vichwa kwa muda wa wiki nzima pindi walipokutana na aliens, huku wengine wakipoteza kumbukumbu kwa muda wa wiki moja na baadaye kurejea katika hali zao za kawaida. Kuna tukio lilitokea tarehe 18 Aprili mwaka 1961 Eagle River, Wisconsin nchini Marekani, ambapo mkulima na mfugaji ajulikanaye kama Mzee Paul Simonton. Mzee huyu anasimulia kwamba aliwahi kuona kitu chenye umbile la sahani kubwa la chuma, UFO, ambayo ilitua katika shamba lake. Mara juu ya chombo hiko pakafunguka. Wakati hayo yakitokea, mzee huyo aliamua kuisogelea kuona ni kitu gani haswa kikiendelea, na hapo ndipo akaviona viumbe vitatu vyenye maumbile kama ya binadamu vilionekana vikihitaji maji. Ndipo mzee yule akachukua jagi lenye maji na kuwapa wale viumbe wa ajabu, nao wale viumbe wakampatia vipande vinne vya keki ambavyo baadaye baada ya uchunguzi wa maabara ilibainika kuwa vipande vile vilitengenezwa kwa kutumia mafuta mazito, yaani grisi, na unga usiojulikana na usio na ladha. Tukio hili lilikuwa ni la ajabu kutokea nchini humo. Kumekuwepo pia na taarifa lukuki juu ya uwepo wa UFOs kutoka kwenye mitandao mbalimbali, magazeti, majarida, kutoka kwa watu waliowahi kuona vyombo hivyo vikitua, waliowaona aliens mpaka wale waliowahi kutekwa na kuwekwa kwenye UFO craft. Madai haya yote wakati mwingine inakuwa ni vigumu kuyathibitisha, kwani muda mwingine taarifa hizi zinakuwa kubwa kushinda tukio lenyewe. Wakati mwingine kwa makusudi zinakuwa ni taarifa za kutengeneza, yani propagandas, au zenye upotoshaji kwa umma. Lakini bado kuna wakati tukio moja linakuwa na mashahidi zaidi ya mmoja, linakuwa limeacha ushahidi wenye kuonekana, yaani ushahidi unaoweza kuugusa kwa mkono, ushahidi ambao ni zaidi ya maneno ya shuhuda mwenyewe. Hivyo katika historia ya vitu hivi na maajabu yake, UFOs kwa wanahistoria zinasemekana kurekodiwa kwenye majalada ya historia tangu enzi na enzi ya historia ya mwanadamu. Ingawa suala hili halipo kwenye mitaala ya somo la historia lenyewe, na hivyo baadhi ya watu huamini kuwa hakuna kitu kama hicho. Kuanzia mwaka 1991 mpaka mwaka 1993, jiji la Mexico lilifunikwa na taarifa za kuonekana kwa UFOs.
Ukiwemo mwezi wa Julai 11 mwaka 1991 ambapo watu 17 ambao hawana mahusiano yoyote katika maeneo tofauti ya jiji hilo wakiwa na kamera zao waliweza kunasa picha ya sahani kubwa lenye mng'ao wa chuma karibu kabisa na usawa wa jua ambalo muda mfupi nyuma lilikuwa limepatwa na mwezi. Diski hilo lilikuwa limening'inia angani kwa muda bila kusogea upande wowote ule, lakini watu hawa hawakujua kama wamepiga picha UFO mpaka watu wengine walipong'amua wakati wanawaonyesha video hizo. Baadaye baadhi ya watafiti ndipo wakaanza kupokea video na picha nyingi zinazoonyesha umbo la duara kubwa la chuma UFO zikiwa kwenye anga la Mexico, ambapo picha zake zilipigwa na watu tofauti tofauti. Vyombo vya rada na hata marubani kadhaa wamewahi kuripoti ama kuviona vyombo hivyo vikiruka katika anga la Mexico. Mexico imekuwa na historia ndefu ya kuonekana kwa UFOs na nyingi kati ya hizo zimekuwa zikidharauliwa na wanasayansi, huku wakisema kuwa ni vipande vya uchafu ama vumbi kutoka kwenye anga, roketi za kivita, maputo ya hali ya hewa ama uzushi. Taarifa zinazoeleza kuwa wakati mwingine UFOs vilikuwa vikifukuzwa na ndege ya doria baada ya kudhaniwa kuwa ni ndege za wabeba dawa za kulevya, lakini ghafla ziliweza kutoweka na zilipoonekana tena zilikuwa zimeizingira ndege hiyo ya doria ya jeshi la anga la Mexico. Katika tukio hilo, serikali ya Mexico ilishinikizwa na wadau mbalimbali kufanya uchunguzi juu ya tukio hilo. Serikali ikafanya mkutano na waandishi wa habari na kufafanua kuwa serikali hiyo ilitambua juu ya kuonekana vitu hivyo, lakini ikasisitiza kuwa UFOs hazina madhara yoyote kwa wananchi. Tukio jingine la mwezi Machi 13 mwaka 1997 katika jimbo la Arizona kwa dakika 106 mida ya saa 2:15 usiku ilishuhudia kile ambacho baadaye kilijulikana kama ni UFOs, ndege za aliens. Baada ya tukio hilo, simu zilimiminika kwenye vituo vya dharura vya jimbo hilo kutoka kwa mashuhuda wa maeneo kadhaa ikiwemo Prescott, Wickenburg, Glendale, Phoenix, Scottsdale na Tempe. Kutoka kwa mashuhuda hao ni kuwa chombo hicho kilikuwa karibu kabisa na kituo cha Luke Air Force ambapo ndege aina ya Falcon Super Hornet F-16 tatu ziliruka kwenda kufuatilia chombo hicho ili kuweza kujua kulikoni. Lakini ndege hizo za kijeshi mara zilipokaribia chombo hicho kilitoweka ghafla kama kupepesa mboni ya jicho. Hata hivyo, baadhi ya maafisa wa kituo hicho cha Luke, kama ilivyotegemewa, walikataa kuwa hakuna ndege za kijeshi zilizotolewa kwenda kukifuatilia chombo hicho na wala hawafanyi tafiti juu ya uwepo wa UFOs. Peter Davenport kutoka kituo cha taifa cha kutoa taarifa za UFOs kilichopo Seattle, Washington, alipokea mamia ya simu kuhusiana na tukio hilo na maoni yake binafsi. Bwana Davenport alinukuliwa akisema, tukio la Arizona lilikuwa wazi kabisa kati ya matukio niliyopata kuyaona. Tulichokiona pale ni kitu cha kweli kabisa. Tayari wako hapa viumbe kutoka sayari nyingine, alisema Bwana Davenport. Miezi mitatu baada ya tukio hilo, Juni 18 mwaka 1997, tukio hilo lilianza kuzungumziwa kwenye vyombo vikubwa vya habari duniani na kuanza kupata mvuto na kuvuta hisia za watu. Tukio hili liliripotiwa kwenye NBC, MSNB, CNN na ABC. Matukio ya kuonekana kwa ndege hizi za aliens yamekuwa yakiripotiwa kuonekana katika maeneo mbalimbali ndani ya dunia yetu, na wanasayansi wamekuwa wakihaha usiku na mchana kuweza kupata uhakika wa mambo haya. Afrika nayo imewahi kuripoti kuonekana kwa UFOs, ambapo iliwahi kuripotiwa katika baadhi ya vyombo vya habari vichache nchini Zimbabwe. Mwandishi Simsia Hind aliandika kuwa mnamo tarehe 14 Septemba, Ruwa, Zimbabwe, vilitua vitu ambavyo vinafanana na UFOs katika shule moja, na tukio hilo lilishuhudiwa na wanafunzi wenye umri mdogo kati ya miaka 5 mpaka miaka 12 ambao walikuwa wakicheza nje ya uwanja wa shule kipindi Wao wakiwa kwenye mkutano. Na siku ya pili baada ya tukio hilo, yaani 16 Septemba mwaka 1994, mwandishi huyo akaamua kuwafanyia usaili wale watoto wote wa shule kwa kuwaambia wachore kitu ambacho walikiona siku ya tukio. Huku kila mtoto akiwa peke yake, waliweza kuchora mfano wa kitu walichokiona, na hapo ndipo wale watoto wakachora michoro ambayo iliweza kufanana, na jambo hilo lilimfanya mwandishi huyo kubaini kuwa UFOs ilitua katika eneo hilo, na huku ikiwa imefuatana na vitu vingine vinne. Kwa takribani miaka 50 sasa tangu serikali mbalimbali duniani na watafiti walipoamua kulishughulikia suala la UFOs na aliens na kutafuta majibu ya maswali kuhusiana na asili yake hasa ni nini na tija au madhara yake kwa binadamu waishio katika sayari ya dunia ni yapi, lakini hakuna kati ya hao waliokuja na majibu ya kuridhisha ama majibu rasmi kuhusiana na suala la uwepo wa aliens na madhara yake kwa binadamu. Basi kama UFOs zitakuwa ni kweli zipo na asili yake hasa ni kutoka nje aidha ya sayari yetu ama ulimwengu wetu, ukweli huo hakuna shaka utakuwa ni changamoto ya namna yake kwa binadamu wote. Na kwa upande mwingine, ikiwa UFOs si kama hivyo tunavyoambiwa au si hivyo inavyoelezewa na wale walioshuhudia, basi vyombo hivyo vitakuwa ni ushahidi tosha wa mpango kabambe ambao mabilioni ya binadamu hawafahamu hatma na malengo yake ni nini, na ambao athari yake huenda ikamuathiri kila binadamu aliyopo katika dunia hii. Jina langu naitwa Abu Twalib Rajab Makame. Unaweza kunipata kupitia mtandao wa Instagram ukiandika Twalib TZ.
The New Chapter. Ukurasa mpya wa